إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ni sababu ya mafanikio katika maisha ya duniani, lakini pia katika maisha ya akhera. Hivyo ni vyema na ni vizuri kwa Muislamu kujipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale anapofahamu Muislamu ya kwamba jambo hili limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akawa ni mwenye kulifanya, lakini pia akafahamu kwamba jambo hili limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kukaa nalo mbali, Muislamu huyu anatengeneza sababu ya kufanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini pia katika maisha yake ya akhera. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo ina anwani inayosema al-khamru ummul khaba'ith, pombe ni mama wa machafu yote. Pombe ni mama wa uchafu wowote ambao unaufahamu katika dunia hii. Ujue kwamba uchafu huo unasababishwa na pombe. Mtu anapokuwa ni mlevi, hana aibu, anaweza akatukana mbele ya watoto, anaweza akatoa matusi mbele ya wazazi wake, anaweza akasema mambo ya aibu kabisa ambayo mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuyasema mambo hayo. Lakini pia mlevi ni mtu ambaye ni mgomvi. Tena wakati mwingine anasema ngoja nikanywe pombe fulani leo atanikoma, leo nitamnywea pombe.
ili aje agombane, ili aje amtukane ndugu yake na kumdhalilisha, kwa sababu wakati huo akili zake zitakuwa haziko timamu, inayofanya kazi ni pombe. Kwa hiyo ni kweli pombe ni mama wa machafu yote. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu katika Waislamu ya kwamba pombe ni haramu. Pombe ni kinywaji kilichoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba kuna Waislamu wengi wanakunywa pombe. Ukitaka kujua kwamba kuna Waislamu wengi wanakunywa pombe, angalia mwezi wa Ramadhani unapofika, mabaa yote yanafungwa, hayana wateja. Hii tafsiri yake ni kwamba wateja wa pombe wengi ni Waislamu. Unapoingia mwezi wa Ramadhani, wanaacha pombe, wanaacha kunywa pombe. Hivyo wale wauza pombe, pombe inakosa soko, pombe inakosa wateja. Lakini angalia baada ya Ramadhani, baada ya kuswali Eid, ndani ya siku hiyo hiyo ya Eid, mabaa yamefurika wateja, mabaa yamefurika watu. Ndio maana tunasema hii ni tafsiri ya kwamba wanywaji pombe wengi ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika sisi anatakiwa alinganie jamii na kuieleza jamii madhara ya pombe, ubaya wa pombe. Ongea na watoto wako kunako na ubaya wa pombe. Ongea na wajukuu wako kunako na madhara ya pombe. Usipoongea nao, unaweza ukakuta kuna siku wameshakuwa ni walevi, na hii itakuwa ni hasara sana. Kwa jambo la kuwaeleza watoto uharamu wa pombe, hili swala ni swala la msingi sana. Hili swala ni swala la msingi. Watoto wanakuwa wanafahamu ya kwamba pombe ni haramu. Kwa nini tufanye hivyo? Ni kwa sababu hata watengenezaji wa pombe na wauza pombe wanafanya dawa, wanawalingania watu. Matangazo ya pombe kila baada ya muda fulani utaona matangazo ya pombe yanatangazwa. Tena pombe inapewa majina mazuri mazuri, wataita goldi, na mtoto anajua kwamba goldi ni kitu kizuri, goldi ni dhahabu, ni kitu kizuri. Kwa hiyo anaweza akafikiria hata pombe pia ni kitu kizuri. Ndugu zangu katika imani, kila mzazi ana uwajibu wa kukaa na watoto wake na kuwaeleza uharamu wa pombe. Katika madarisi zetu, walimu wana haja ya kuwaeleza na kuwatahadharisha watoto kunako na pombe, kwa sababu wanaofanya da'wa na kuwaita watu wawe ni walevi ni wengi kupita maelezo. Kwa na lazima tahadhari pia ziwe ni nyingi, makatazo yanatakiwa yawe ni mengi. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kunako na uharamu wa pombe. Pale alipotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuita kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, hakika si vinginevyo pombe na kamari na kuabudu masanamu na kuaguliwa, kupiga bao. Allah anasema rijsun min amali shaitani, huo ni uchafu na ni miongoni mwa matendo ya shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jitengeni na jiwekeni mbali na ulevi, jitengeni na jiwekeni mbali na kamari, jitengeni na jiwekeni mbali na kuabudu masanamu, Jitengeni na kujiweka mbali na mambo ya kwenda kupigiwa ramli, kwenda kuaguliwa, kwenda kuangaliziwa. Mambo hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni rijisun, ni uchafu, ni najisi, kaeni nayo mbali ili muweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya ni mambo mabaya. Leo pombe inaonekana ni kitu cha kawaida, na asiyekunywa pombe jamii inamshangaa. Kamari inaonekana ni kitu cha kawaida, asiyecheza kamari, asiyebeti anaonekana hajaendelea. Huyu ni kijana wa namna gani, hawezi hata kubeti, ambaye si mshirikina, watu wanamshangaa. Mtu ambaye haendi kwa wapiga ramli, haendi kwa waganga kwa ajili ya kuaguliwa, jamii inamshangaa. Lakini mtu huyo yeye atakuwa anaepukana na jambo ambalo limekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, innama yuridu shaitanu, hakika si vinginevyo anataka shaitani an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a, kutia na kuingiza baina yenu uadui na chuki, fil khamri wal maisiri, katika pombe na kamari, wayasuddakum an dhikrillah, na anataka awazuieni na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anis sala, na anataka kuwazuilieni na huyo ndio shaitani anayefanya kazi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fahal antum muntahun, je, nyinyi mtaachana na pombe Waislamu? Nyinyi mtaiacha pombe, mtakaa mbali na pombe? Ilipoteremka aya hii, masahaba walisema tumekoma, tumekoma, tumeacha, tumeacha. Na kila ambaye alikuwa na pombe nyumbani kwake anaimwaga. Siku hiyo naambiwa kulikuwa na mafuriko ya pombe katika mji wa Madina. Pombe inamwagwa, inatembea barabarani kama vile mafuriko, kwa sababu pombe imeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa watu wana iman, masahaba wana iman, kila mmoja alitoa mtungi wake wa pombe wakaimwaga, na wakasema tumekoma na hatutakunywa tena pombe. Ndugu zangu katika iman, ni kweli kabisa sheitani anataka kuwatia katika uadui na chuki kwa kupitia pombe, kwa kupitia pombe na kamari anatia chuki, watu wanachukiana, watu wanakuwa ni maadui kwa sababu ya mambo haya mawili. Kwa ndugu zangu katika imani, pombe ni haramu kwa kupitia aya hii. Pombe ni haramu kwa kupitia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo utayakuta katika Suratul Maida aya ya 90 mpaka 91. Utakutana na maneno hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiharamisha na kukataza watu kuwa ni wenye kunywa pombe. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema inna Allaha harrama al-khamra wa thamanaha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe na ameharamisha thamani yake. Mtu anaweza akasema mimi sinywi, lakini nauza, napata ile pesa, napata thamani yake. Kwa maelezo haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anakwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe na akaharamisha na thamani yake, thamani iliyotokana na pombe, pesa inayotokana na pombe ni haramu kuila. Wa harrama almaitata wa thamanaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mnyama aliyejifia bila kuchinjwa.
na akaharamisha vile vile na thamani yake. Yaani mtu anaweza akasema kweli huyu mnyama amekufa, hatujaweza kumdiriki tukamchinja, lakini kuna watu ambao wanakula nyamafu, kuna watu ambao wanakula mnyama ambaye hajachinjwa, anawaita, anawauzia, anakula ile thamani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakukataza, anakueleza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishia mnyama aliyekufa bila ya kuchinjwa, na amekuharamishia na thamani yake vile vile. Ni haramu. Mnyama anapokufa hajachinjwa usimle na wala usimuuze. Nenda ukamfukie, peleka mahala mfukie. Wa harrama alkhinzira wa thamanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala amemharamisha nguruwe na thamani yake. Mtu anaweza akasema bwana, mimi sili nguruwe, lakini namfuga kwa ajili ya biashara, anawauzia watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishia nguruwe na amekuharamishia na thamani yake, haifai kula thamani yake, ni haramu. Rawahu Abu Daudi. Kwa katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama anatufahamisha mambo matatu ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ni pombe pamoja na thamani yake, ni haramu. Jambo la pili ni mnyama aliyejifia kabla ya kuchinjwa, ni haramu pamoja na thamani yake vile vile, kwa hiyo usimuuze. Jambo la tatu, nguruwe pamoja na thamani yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume anasema la'ana Allahu al-khamra, Allah subhanahu wa ta'ala ameilani pombe, washaribaha, na amemlaani mnywaji wa pombe. Mlevi ni mtu ambaye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaqiyaha, na mnyweshaji wa pombe. Ukasema mimi sinywi, lakini rafiki yangu yeye anakunywa, namnunulia pombe anywe. Na wewe vile vile umelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kumnunulia mtu pombe. Wabai'aha, na muuzaji wa pombe amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mubtaaha, na yule mwenye kununuliwa pombe amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asiraha, na mwenye kuitengeneza na mwenye kuikamua, yule ambaye anaikamua pombe amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mu'tasiraha, na yule ambaye anakamuliwa hiyo pombe. Wa hamilaha, na mbebaji wa pombe, yule ambaye anabeba pombe amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walmahmulata ilaihi, na yule aliyebebewa pombe amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya laana ni mtu kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya kulaaniwa ni wewe kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka wewe utaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi hii tunaona ya kwamba pombe ni kinywaji ambacho kimelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mnywaji wa pombe amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mnywesha pombe, ukamnywesha mtu pombe, wewe pia umelaaniwa kwa kumnywesha mtu pombe. Na yule muuzaji, mtu anaweza akasema mimi nimeajiriwa kuuza tu, mimi si mnywaji wa pombe, niko kazini, nimeajiriwa, kwa mimi nauza tu lakini sinywi. Na wewe vile vile umelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule mtengenezaji, inawezekana umeajiriwa katika kiwanda cha pombe, wewe ukasema mimi nimeajiriwa tu, ni mwajiriwa, natengeneza tu lakini sinywi.
Na wewe mtengenezaji umelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata na yule ambaye anabeba. Kuna madereva ambao wao hawanywi pombe na ni Waislamu, lakini ameajiriwa katika kampuni ya pombe, anasambaza pombe mjini, anasema kwamba mimi bwana, mimi sinywi, mimi nawapelekea tu wanywaji. Na wewe vile vile mbebaji umelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, watu wanatakiwa kuyafahamu haya kutokana na utandawazi na kutokana na pombe kuitwa majina mazuri mazuri na kutokana na dawa ambayo inafanyika usiku na mchana kwamba watu wawe ni walevi, watu wawe ni wenye kunywa pombe, kwa sababu pombe ni nzuri na inaitwa majina mazuri mazuri. Waislamu wanatakiwa wawe makini na mambo hayo. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man zana wa shariba al-khamra, atakayezini na akanywa pombe, mzinifu na mnywa pombe, wakati anakunywa pombe au mzinifu wakati anazini, nazaa Allahu minhu al-imana, Allah subhanahu wa ta'ala humvua mtu huyo imani, anamuondolea imani, imani inaondoka. Kama yakhla'u al-insanu al-qamisa min ra'sihi, kama anavyovua mtu kanzu yake kutoka kwenye kichwa chake, namna anavyoivuta na kuiweka kule chini ndivyo inavyovutwa imani. Imani inaondolewa, inawekwa mbali, kama ambavyo ukivua kanzu unaiweka kule. Kwa mtu anapokuwa anakunywa pombe hana imani. Lakini leo ni mara ngapi walevi wanakufa hali ya kuwa wanakunywa pombe? Katika masiku kama haya tumesikia matukio mengi kwamba kuna watu fulani wamekunywa pombe mpaka wakafa, wako wengi. Sasa kama alikuwa ni Muislamu, imani yake ilishaondolewa wakati anakunywa pombe, wakati anakufa mtu huyu anakuwa hana imani, anaweza akaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hana iman, anaweza akaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni kafiri. Kwa ndugu zangu katika iman, Muislamu anatakiwa kukaa mbali na masala ya unywaji wa pombe, lakini vile vile tuhakikishe tunafanya dawa na kuwalingania watu na kuwatahadharisha watu na masala mazima ya pombe, wasiwe ni walevi. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo inaelezea kwamba pombe ni mama wa machafu, na tumeona aya katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala akitutahadharisha na pombe na kutueleza ubaya wa pombe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anazo hadithi nyingi ambazo zinaharamisha pombe kwa ujumla wake. Katika hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hatozini mzinifu wakati anafanya kitendo cha zinaa na hali ya kuwa yeye ana imani. Wala yashrabu al-khamra hina yashrab wa huwa mu'minun, na hatokunywa pombe wakati ule anakunywa pombe na hali ya kuwa yeye ana imani. Unapokuwa katika maeneo hayo, imani yako inakuwa imeondolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi hizi zote ni tahadhari ya Muislamu kukaa mbali na unywaji wa pombe. Pombe ni kitu kibaya, lakini leo Inafika mahala katika maeneo ya kazi, mtu anamnunulia mwenzake pombe, mimi sinywi pombe bwana, wewe unakunywa, anamnunulia, anatoa pesa anamnunulia. Lakini wafikia muda watu wanakaa meza moja na wanywa pombe, ima katika maharusi, ima katika sherehe mbalimbali, kwamba hawa wamekaa hapa wanakunywa pombe, lakini mimi sinywi pombe, mimi nitakunywa soda. Wamekaa meza moja. Jambo hili vile vile ni haramu, haifai kwa mtu mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho kukaa katika meza ambayo inanywewa pombe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, fala yaq'ud ala ma'idatin yushrabu 'alayha al-khamru, asikae katika meza ambayo kunanywewa pombe. Lakini mtu kama hana imani, hamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile haamini kwamba kuna siku ya mwisho atakwenda kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akakaa na wanywa pombe meza moja kwa madai ya kwamba mimi sinywi pombe, mimi nakunywa soda, wanaokunywa pombe ni watu wengine. Muislamu hautakiwi ufanye hivyo. Tena mbaya kabisa, katika baadhi ya harusi za Waislamu, Muislamu ananunua pombe, anaiandaa pombe kwa ajili ya wale marafiki zake ambao wao wanakunywa pombe, kwamba pombe hii ni kwa ajili ya wale ndugu zangu ambao wao wanakunywa, au wafanyakazi wenzangu ambao wao wanakunywa na wamechangia katika harusi yangu, kwa ni lazima tuwanunulie pombe. Muislamu unapata laana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai hata kukaa katika meza ambako kuna kunywa inanyoa pombe, utapata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uthman, khalifa watatu katika makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ijtanibul khamra, jiepusheni na pombe, fa innaha ummul khaba'ith, hakika pombe ni mama wa machafu. Kwa ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika sisi anatakiwa afanye dawa, amlinganie mwenzake, amweleze Muislamu mwenzake ubaya wa pombe, awaambie watoto wake ubaya wa pombe, wasije wakajaribu kunywa pombe. Usipofanya hivyo, unaweza ukashangaa siku miongoni mwa masiku unakuwa na watoto walevi. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.